Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa ba'd. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, inna hadhihi ummatakum ummatu wahidatun wa iyaya fa'buduni. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii alikuwa awaelekeza mitume waliokuja kwa zama tofauti, mitume waliotoka katika jamii tofauti, lakini kama alivyowaashiria katika aya amesema inna hadhihi ummatakum ummatu wahidatun wa iyaya fa'buduni. Mitume wanaambiwa hakika umma huu, enyi mitume, umma huu wenu ni umma mmoja na mimi ni abuduni. Umma mmoja, pamoja na kwamba mitume wamekuja zama tofauti. Umma mmoja, pamoja na kwamba mitume wametokeza katika jamii tofauti. Tunajaribu kuyaashiria mambo ambayo kwamba pengine anaweza kawa amepitikiwa mmoja wetu kuhusiana na mambo haya. Ama kuhusiana na swala la mitume kuja zama tofauti, hilo laeleweka kabisa, hata kwa yule ambaye hakusoma. Hahitaji mtu kusoma sana, ni swala tu la kufikiria, mtu akatumia akili ya kikawaida ataelewa fika kwamba mitume walikuja zama tofauti. Ama kuhusiana na mitume kuja kutoka katika jamii tofauti, hili inabidi tulibainishe, maana wengi wameghafilika katika waumini, wengi wameghafilika miongoni mwa wale waliokuwa sio Waislamu. Hivyo ujumbe huu na uelekeza moja kwa moja kuelekea makundi mawili niliyoyaashiria. Kundi la kwanza la waumini wa Uislamu na kundi la kwanza waliokuwa sio Waislamu. Mitume wote babu yao ni mmoja, ingawa wametoka katika jamii tofauti, kuzaliwa na makuzi. Mitume wote babu yao ni mmoja, ni Ibrahim, na wametoka katika jamii tofauti kivipi? Mitume wengine wote wametoka katika jamii ya kizazi moja kwa moja cha Ibrahim na jamii husika. Yaani mlolongo wa mitume wote ni katika Bani Israel, isipokuwa wawili, Nabii Isa ambaye atambulikana kwa Nabii Yesu, yeye siye katika jamii ya Bani Israel. Huko kwa Bani Israeli ni ujombani kwao mama yake. Yatambulikana fika kwamba Nabii Isa hana baba ila ana mama. Kwa hiyo huko ni ujombani, si mtu wa jamii hiyo. Ndiyo maana mitume kila walivyokuwa wakipewa ujumbe walikuwa wanasema ya kaumi, ya kaumi, ya kaumi.
enyi watu wangu, enyi watu wangu. Musa akasema enyi watu wangu, Nabii Daudi akasema enyi watu wangu, wote walisema enyi watu wangu, sababu ni watu wa jamii yake. Ama Nabii Isa yeye alikuwa akisema ya Bani Israil, enyi wana wa Israeli, kwa kuwa yeye hakuwa miongoni mwao. Huko kwa Bani Israeli ni ujombani. Ama Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume aliyetokana na jamii ya Kiarabu katika ukoo wa Nabii Ibrahim. Maana Nabii Ibrahim alikuwa na wake wawili, Sara na Hajra. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kupatikana katika kizazi cha Ismail, Ismail ambaye ndiye mwanawe wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukirudi katika aya tuliyokuwa nayo, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia mitume hawa pamoja na tofauti zao za mazazi na makuzi, inna hadhihi ummatakum ummatu wahidatun wa iyaya fa'buduni, tambueni enyi mitume kwamba umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ni abuduni. Hii ni safari nyingine tulionayo katika kuwakumbusha wenzetu kuhusiana na umma kuwa mmoja. Yani popote ambapo Waislamu walipo, kuna haja wakalenga jambo la kwanza, dira yao ya kwanza, kuwakusanya Waislamu wawe na ujirani kadri itavyowezekana. Maana ni ngumu, haipingiki watu kuwa kitu kimoja, lakini kwa uchache wale ambao kwamba wenye mrengo mmoja wawe na ujirani wa kuwa kitu kimoja, maana kutakuwa na mambo kadhaa yanayowakusanya ambayo kwamba lau watayafuatilia wote watajikuta ni kitu kimoja, bila shaka wakiwa wameweka nje mbali na dira, wameweka maslaha binafsi. Safari hii ni safari ya watu kuwa kitu kimoja. Kuwa kitu kimoja ni jambo muhimu mno, maana kama tunavyoelewa ni kwamba kidole kimoja hakibanji chawa. Ili chawa abanjike, sharti kiweko zaidi ya kidole kimoja. Bila shaka ni vidole viwili ndivyo vitakavyombanja chawa, lakini viwili hivi vimesaidiwa na wingi wa vidole kwa kumtafuta chawa wapi alipo na kumweka kwenye kidole kitachotumika kwa lengo la kumbanja chawa. Kuna haja ya watu kukumbushana kwamba juhudi zote zitazofanyika, ziwe juhudi za binafsi, ziwe ni juhudi za jamai, za jumla jamala, watu kama jamii, basi dira ya mwanzo iwe ni vipi umoja utapatikana. Wakajenga misingi itayoainisha umoja wao huo, yani kinyume na misingi hiyo Havitohudumiwa na jamii husika. Jamii ni nini? Jamii ni mjumuiko wa watu, pengine kutoka maeneo tofauti au eneo moja, wakawa na dira moja, dira itakayowafikisha katika utu, katika maendeleo, katika kuyaendea mbio yale yanayodhihiri ya changamoto kwa jamii yao. Safari ndio tumeanza. Vipi watu wayafikie haya tuliyoyaashiria? Tunakuomba fuatilia katika video ijayo, pengine ukafaidika. Ujumbe huu usije ukaupuuza, unaweza ukafaidika nao moja kwa moja au ukafaidika nao kwa njia ya pili. Mwanao pengine kwa zama zijazo akapitia ujumbe huu kwa mjibu atavokuwa katika eneo lake, yawezekana akafaidika na ujumbe huu. Shukran, fuatilia.